Nilikuwa polisi na watembelea polisi kwa sababu tumekula mwaka mpya, hatujasikia tukio kubwa sana la ajabu ndani ya mji wetu na tumemaliza mwaka mpya tunakuta usalama, amani upo. Kwa hiyo unapita na polisi nao waangalie, kwa sababu walikuwa na kazi kubwa. Wao unajua huwa hawasherehekei hizi sherehe. Sisi tulikuwa tunasherehekea, wao wapo busy wanatulia. Kwa hiyo nimepita pale kuangalia, lakini nimeona watu wengi. Kwa hiyo wengine walipokuwa wanasherehekea sherehe zimewazidi. Kwa hiyo kikubwa tulichokuwa tunafanya kuangalia wenzetu wanaendeleaje na wao hali ya usalama ikoje, ili na sisi tunapofanya mkutano na wananchi tuweze kuambia na kusaidiana nao kuimarisha ulinzi shirikishi. Kwa pale sasa nimefika pale mahabusu ndo nakutana na mahabusu kibao na hivi wanasema hawajala mwaka mpya na Krismasi hawajala. Kwa hiyo imebidi mimi niwanunulie chakula angalau na wao wapate wali kwa mwaka mpya na Krismasi. Kwa hiyo ndo nimekuwa nimewapelekea pale chakula. Wao ndo ulichokiona pale, tuko na wale mama ntilie wangu, tumeenda mahabusu, siku nyingine tupata nafasi tuenda magereza, siku nyingine vituo vya yatima. Ni kawaida tu, yani jifunze tu kwenda na zile sehemu zingine ambazo haukutarajia kwamba unaweza kufika. Siku moja unaweza ukajikuta uko 70 kwa wale waliokuwepo pale. Heri ya mwaka mpya wananchi wote wa jimbo la Iringa na Watanzania kwa ujumla. Mwaka umeanza. Kauli mbiu yangu mimi nimesema ukiona umepata fursa ya muda wa kuishi, manake Mungu amekupa fursa tena ya kujiletea maendeleo kimwili, kiakili, na kiroho. Kwa hakikisha katika hizo nyanja tatu unajiletea mafanikio. Kama ulikuwa una mafanikio, unakwenda kwenye mafanikio makubwa zaidi. Kama ulikuwa bado unasuasua, tafuta mafanikio kwenye nyanja yako ya akili, hakikisha unaiboresha akili yako na afya yako ya akili inakuwa nzuri, kwa kusoma, kwa kujifunza. Lakini hakikisha pia mwili wako unakuwa na afya kwa kuzingatia yale mambo ambayo wataalamu wanatufundisha ni namna gani tuweke miili yetu iwe na afya, kufanya mazoezi, kula vyakula kwa discipline, na kutunza mwili wako, kuepuka yale mambo, vyakula, vinywaji, matendo yale ambayo yanaweza kufanya mwili ukakosa afya. Lakini pia kiroho, hakikisha unakuwa karibu na Mungu ili akufikirie tena kukugrant mwaka mwingine wa kuendelea kuishi duniani. Mungu ndio mfadhili mkubwa wa pumzi ya watu. Ukitaka ufadhiliwe kwa pumzi ya mitungi da ni shida sana, mitungi ya oxygen, lakini Mungu ametupa fadhila ya pumzi. Hakikisha unamheshimu, hakikisha unamjua sana Mungu, hakikisha unaishi kwa kufuata amri, maagizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.